Fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Alhamdulillah.
Mwaka mmeufungua ama bado mnajitafuta?
Ah, tujitafute tena mzee wangu, I made it, unaiona iko barabarani. Away iko barabarani, tunajitafutaje tena? Tushakaa vizuri mwanangu.
Watu wanasema Konde kaimba ngoma kali lakini Bob Shmurda amepoa. So Bob Shmurda yule wa enzi hizo.
Ah, Bob Shmurda hajapoa tena katika ngoma ambayo Bob Shmurda amefanya unyama ni ile, na ndio maana ukiangalia hata kwenye akaunti yake anaposti sana bro. Kashaposti zaidi ya mara kadhaa, umeshanielewa? Kwa sababu mwenyewe anaamini kitu ambacho amekifanya, umenielewa? Kwa hiyo ngoma ni kali, Bob Shmurda ameua na hawezi kwenye kila ngoma akafanya kama anavyofanya ngoma nyingine, umeshanielewa? Kila ngoma na style yake, umeshanielewa? Akiona ngoma ya style hii inatakiwa naye afuate kutoka afro kutokana na ile ngoma jinsi ilivyo, umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo Bob Shmurda ameua tu na ameflow kutokana na ngoma jinsi ilivyo. Ngoma haihitaji mapepe, ngoma haina makelele, ngoma imepoa. Kwa nini apige pige makelele yake? Hamna umo mambo hayo mzee.
Bob Shmurda ametisha.
Ametisha vibaya sana ya.
Watu wanasema Baba Levo kwamba Bob Shmurda namba zake zenyewe ni ndogo sana, anashindwa hata na wasanii kutoka Tanzania baadhi.
Hakuna msanii hata mmoja anayetoka Tanzania anamshinda Babu Shmurda mzee wangu.
Alishare albamu yake Babu Shmurda ya mwisho na viewers 12,000, 13,000, 5,000, 6,000.
Lakini kuna ngoma na milioni 888 mzee. Hata Nicki Minaj hajawahi kufika hizo namba na tumeposti. Umeshanielewa? Mimi niliweka tu Insta stories, sijashusha pale chini, lakini nitaishusha pale chini niwaoneshe views ambazo ashagonga Babu Shmurda na rekodi ambayo anayo kwenye dunia.
Babu Shmurda akatoa hit song moja tu ndio hiyo ambayo ina viewers wengi.
Ah, ndio mziki jinsi ulivyo. Kwani hata watu wengine wanatoa hit song mangapi? Unaweza kuwa mjitafuta, mjitafuta, mjitafuta ukapata jiwe lako moja ambalo linakupush, linakusogeza huko mbele. Umeshanielewa? Lakini Bob Shmurda ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anafuatiliwa na hata mwenyewe ambao unamsema nani Baba Levo pia naye anamfuatilia Bob Shmurda, na ndio maana unaona ameweka pale views zake na nini vitu kama hizo. Umeshanielewa?
Hajamfollow yeye.
Nani amfollow?
Unajua watu wengi wa Bob Shmurda wanasema kwamba wamemfahamu baada ya Harmonize kufanya naye kazi huku da, lakini walikuwa hawamjui way back.
Ah, sasa mziki jinsi ulivyo, mziki ni step, mziki ni ngazi, umeshanielewa? Konde hawezi kuanza tu moja kwa moja kaenda kufanya ngoma labda na Jay-Z, sijui au anataka sijui Chris Brown, sijui nani, ah, haiwezekani bro. Kuna stage lazima upite, umeshanielewa? Hata kina Wizkid kuna stage ambazo wamepita, umeshanielewa? Kwa hiyo Bob Shmurda ni msanii mkubwa. Kuna watu hata sasa hivi mtaani ukiwauliza Meek Mill mnamjua? Hawamjui Meek Mill, lakini Meek Mill unaona Davido kaenda kafanya ngoma na Meek Mill, kashuka naye mpaka Niger, kashoot naye video na kila kitu, umeshanielewa? Lakini kuna watu Meek Mill hawamjui, umeshanielewa? Kwa hiyo sio maeti kwamba kila mtu msanii ambaye anajulikana, kwani huyu ambaye anataka wao ajulikane, anataka ajulikane Chris Brown. Haya, Sadala amefanya ngoma na Chris Brown. Kwa sababu ndo tunamjua.
Sadala ndo nani?
Sijui. Huyo Sadala amefanya ngoma na Chris Brown kwa sababu ndo tunamjua sisi.
Tufafanulie kwamba watu Sadala hawaelewi.
Sadala ni yule ambaye alifanya ngoma ya na Rick Ross Bel-Air, na lile sisi tunajua lile ni tangazo la Bel-Air. Hakuna ngoma pale. Tangazo ameligeuza likawa nyimbo. Basi, lakini hakuna ngoma yoyote ya maana ambayo amefanya na Marekani kama Bob Shmurda.
Omario.
Sasa Omario anamjua nani? Ukitaka kusema hivyo kama Bob Sasa Omario kama Bob Shmurda mjue Omario utamjuaje sasa?
Mario. Unajua Marioo kahiti.
Ameiti wapi? Ameiti wapi? Liliti kundi lao. Omario ameiti wapi? Ana nyimbo gani hit song? Yeye kama yeye. Hamna ngoma yote hit song. Umeshanielewa?
Diamond ana ngoma na Neo.
Ah,
I want to marry you.
Mimi sikumbukagi kama ashafanya Huyo msanii.
La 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 la. I want to marry you.
Msanii mwenye kiwalaza kwa sababu yule ashazeeka tayari, ashakuwa babu. Yeye anafanya ngoma na wazee bana. Si umeona yuko studio anapost yuko na kina Busta Rhymes na nani, ushanielewa? Si unafanya ngoma na majanki, watu ambao wanajitafuta, wanatafuta pesa, naomba mzungumzie Bob Shmurda. Bob Shmurda ni msanii tajiri, umeshanielewa? Ni msanii ambaye ana hela, anajulikana Marekani, famous, ashafanya scandal Marekani mzima ikatikisika. Watu wanaongelea stories za Bob Shmurda, Bob Shmurda, umeshanielewa bana?
Yule ni tajiri yule.
Ah, ana hela sana Bob Shmurda. Wewe hujui kama Bob Shmurda ana hela mzee wangu? Ana miela ya kutosha yule mzee. Yeah.
Lakini jiwe la Mapozi umeliona nalo ni la moto.
Ah. Yani sije kuona ngoma mbaya duniani kama hiyo unahitaji hapo mzee. Alafu nashangaa watu wanafananisha Mapozi, wanafananisha na I Made It mzee. Da, ni vitu viwili tofauti bro.
Mapozi mimi mpaka style ya kucheza watu washaitoa.
Ah, sasa style ya kucheza hiyo ni dansa, yani si unajua hilo kwamba yule amepata umaarufu kupitia dansa, sio kuimba. Umeshanielewa? Yaani umaarufu aliopata Sadala ni kwa sababu ya kucheza, sio kuimba. Na hakuna asiyejua hilo, hata kwenye show zao zile alikuwa anafanya sijui za MTV, sijui Channel O, sijui nini. Walikuwa wanamuita ni kwa sababu ya kudance. Wewe ushamsikia mtu yeyote msanii mkubwa anamsifia Sadala kwenye kuimba au ngoma kali? Wanamsifia kwenye dancing. Umeshanielewa?
Sadala huyo ndo kamtoa Konde.
Hiyo ni ndo amemtoa sawa, lakini mwisho wa siku Konde yuko wapi sasa hivi? Konde anaimba Kiingereza, Sadala anaimba Kiingereza. Konde yuko Marekani sasa hivi anafanya ngoma na Wamarekani, Sadala anafanya ngoma na wasanii wa Bongo. Wao ni kama ni vitu viwili tofauti. Yule alienda kule ameshuka, anarudi nyumbani. Huyu wa nyumbani sasa hivi ndo anapanda anaenda kule. Wao ni kama wanapishana hapo bro.
Sadala huyo kashashirikishwa ngoma na Alicia Keys.
Mbona hatujaiona hiyo ngoma na wala hatujaisikia, ni maneno maneno tu ya mitandaoni bana.
Hujasikia kile kipande, mbona hujasikia kile kipande, mbona unauweka moyo wangu juu?
Ngoma gani hiyo bana wewe? Ngoma gani? Sasa kipande. Unaambia mambo ya kipande, niletee audio hapa ambayo Sadala ameimba na Alicia Keys, au kama kuna video ambayo aliwahi kufanya na Alicia Keys. Hamna kitu hapo bro. Sisi tunazungumzia I Made It, ngoma ambayo iko barabarani sasa hivi.
Kwani lakini kinamba I Made It na Mapozi, mbona kama Mapozi kwa muda mfupi ilikuwa na namba nyingi kuliko I Made It?
Sasa wewe hujaelewa kitu. Sisi watu tushaambiaga muda mrefu kwamba huyo bwana ni mtu wa kuboost ma views muda mrefu sana, na watu wakawa wanabisha. Konde alikuwa anachapa milioni 1 ndani ya masaa kadhaa tu, masaa 4, masaa 5, nyimbo ishafikisha viewers milioni 1. Ile yote alikuwa anafanya kuonesha watu kwamba viewers wana boost tu. Kwani hata Konde angeamua nyimbo yake ya boost viewers sasa hivi wafike milioni 1, ingekuwa unafikiri hawezi? Angeweza, lakini anaacha nyimbo iende wenyewe. Anataka Watanzania wasidanganywe, wafanye kitu kwa kuridhika wenyewe, umeshanielewa? Kama wana view wana view, kama wa view wa view. Kwa hiyo ngoma inaenda yenyewe, umeshanielewa? Kuna haja gani ya kuboost?
Kuna mtu ana boost.
Sio Sadala anakuambia kazi yake sikuboost tu bro. Yeye kazi yake kuboost, kwani nyimbo mtaani unaisikia? Si unaisikia mtandaoni tu bro. Na sasa hivi wameongeza promo baada ya kuona I Made It inafanya vizuri. Wameongeza promotion mzee. Si wala wanapata shida sana.
Lakini Harmonize kama alijitetea, alisema kwamba ikitokea I Made It haijakaa trending watakuwa wamemloga. Unahisi kwani kuna watu wanamlogaga Harmonize asifanye vizuri?
Sana. Mimi sinawaambia watu kila siku, nyinyi mnaona vita ya mchana tu bro, kuna vita nyingine inaendelea usiku.
Unaijua hiyo vitu?
Hiyo vita ni hatari sana, hiyo vita ya usiku bro. Watu wanaangalia vita ya mchana tu, matusi ya mitandaoni na nini na nini, lakini kuna vita ambayo inaendelea usiku. Kwa hiyo Konde amefanya vile, anajua kabisa kwamba kuna watu sasa hivi watakuwa wanachimba dawa, kuna watu sasa hivi watakuwa wanakesha na matunguli kwa mradi ngoma ikitoka isiende. Umeshanielewa? Wako tayari kupoza kwenye watoe hela kwenye baadhi ya blog ili mradi wasifanyie promotion ya nyimbo au isipostiwe hiyo nyimbo. Ya, lakini sisi tunaenda kwa nguvu za Mungu kama unavyomsikia mwenyewe Bigi anasema mula alhamdulillah. Umeshanielewa bana. Ngoma imechanganywa Kiingereza na Kiarabu, ngoma itashindwaje kuitisha wangu? Ngoma international. Mtu yoyote akisikiza ile ngoma anaielewa. Awe Muomani, Mkatari, Mdubai au Marekani au Mwingereza, akisikiza ile ngoma anaelewa kabisa kimeimbwa kitu gani. Au vibana.
Lakini Kiingereza chake Harmonize watu wanakiponda.
Kimenyoka, kimenyoka, kimenyoka. Kama kwenye safari ametunyosha. Safari ametunyosha. La. Hajawahi kupiga ngoma ya Kiingereza akanyosha Kiingereza kama mwaka huu. Hii ni noma bro. Mpaka mwenyewe anajiuliza au mistari alikuwa anamwandikia Bob Shmurda au kipindi ana rekodi Bob Shmurda alikuwa yuko pembeni hapa anamsaisha. Sijapata jibu mpaka leo.
Kwa Kiingereza cha Harmonize sasa hivi ni kikali kwa Kiingereza cha Harmonize cha Diamond.
Diamond ana Kiingereza? Mimi sijawahi kumsikia Diamond mzee anaimba Kiingereza wala hata anafanya interview hata dakika 20 kwa Kiingereza sijawahi kumsikia.
Anazo bwana.
Nionyeshe interview gani? Ambaye amefanya.
Amefanya matua nchi mbalimbali Diamond, Abi Kubanga eh.
Wewe. Hizo tu anafanyia wapi?
Kwani Diamond unajua kusikia nyimbo za Kiingereza Diamond?
Nyimbo gani? Kiingereza chake cha Show Me alichokupa mama. Ukisikiza Zewani Show Me alichokupa mama. Ukisikiza nyimbo ya Natasha Donna Show Me alichokupa mama. Ana Kiingereza zaidi ya Show Me alichokupa mama. Nitajie nyimbo gani ambayo ameimba?
Mbona Harmonize ana I Made It? Anazo nyingi I Made It.
Kiingereza hajui yule bwana. Mungu akupi kila kitu, yule hajui Kiingereza, mdomo wake mzito. Maana wewe Masepeto amepata naye shida akamfundisha mpaka akachoka. Hajui Kiingereza yule jamaa.
Kwa Diamond hajui Kiingereza.
Hajui Kiingereza, anajua Kiingereza cha kusalimiana, kuomba maji, kushinei. Sio Kiingereza cha kuandika mistari, kuimba, utafute melodies nini, hawezi. Ana nyimbo hata moja ambayo ameimba Kiingereza, verse mbili zote zikashiba na chorus, bridge, kila kitu, akamaliza kwa Kiingereza bila kuchanganya neno la Kiswahili, hakuna. Lakini Konde Boy nyimbo ngapi anafanya kwa Kiingereza? Umeme tupu, mwanzo mwisho. Hamna Kiswahili.
Kwani Kiingereza anachokimba Diamond ni cha uongo kwa ninavyokiona?
Sasa Kiingereza chake anachanganya maneno mawili Kiingereza na neno moja Kiswahili. Aimbe Kiingereza tusikie kwamba hii nyimbo ameimba Kiingereza, amefanya ngoma na Nio Kiswahili, amefanya ngoma na Marion Kiswahili, na Rick Ross Kiswahili. Wao wanapata opportunity kama zile bro, unapata fursa za kuimba na wasanii kama wale bro. Bado wanatuimbia Kiswahili. Of course kwamba Kiswahili sisi tunataka kutangaza lugha yetu, lakini njia rahisi ya kutangaza Kiswahili ni kuimba Kiingereza, kwa sababu ukiimba Kiingereza watu watakuelewa moja kwa moja. Na wakisha kuelewa watakufuatilia huyu msanii anatokea wapi. Ah, kumbe hii ni Africa. Africa sehemu gani? Tanzania. Ah, wale ndio Swahili shmani ndio hao bana. Umeshanielewa. Kwa hiyo watu watafuatilia Kiswahili kama utakuwa unaimba Kiingereza. Lakini ukiimba Kiingereza watu, ukiimba Kiswahili watu hawawezi kufuatilia. Sababu hawajui unachokiimba, wanakufuatiliaje wakati hawajui unachokiimba? Umeshanielewa. Kwa hiyo njia pekee ya kutangaza Kiswahili ni kuimba kwa Kiingereza. Umeshanielewa. Yule hawezi kuimba Kiingereza bro. Kuimba Kiingereza kuna kwanza ndio unyama. Unyamwezi kwanza, una flow kwa Kiingereza bro. Umeshanielewa. Kwa hiyo yule hawezi kuimba Kiingereza, ndio maana kila siku anaimba Kiswahili. Umeshanielewa. Anatamani aimbe Kiingereza, wewe si unajua bisho. Anatamani kweli avimbe bro kwenye mistari ya language, lakini hawezi.
Mstari gani langu jambo anatamani ya kuimba?
Yeye kila siku show me alichokupa mama, show me alichokupa mama. Hamna kitu pa bro. Kama amemshindwa Wema, Wema akamsaisha sana, akapambana naye sana zaidi ya miaka 3, miaka 4 anamfundisha lugha. Na ameshindwa. Asubuhi akiamka anaongea Kiingereza, mchana Kiingereza. Na ameshindwa mpaka leo hajui kuimba Kiingereza.
Kubanga, eti ni kweli project ya Harmonize imetumia milioni 100 hii?
Zaidi ya milioni 100.
Ah, Kubanga.
Unafikiri kusafiri hapa kwenda Marekani kumtafuta Babu Shmuda, ukae hoteli. Kwanza hoteli ambayo amekaa Harmonize ni hoteli ambayo kwa siku ni sawa na milioni 3.5 ya Kitanzania. Hoteli ambayo alikuwa anakaa kule kama dola 1500 hivi. Umeshanielewa? Kwa sababu huwezi kumuita Babu Shmuda au huwezi kwenda kumtafuta Babu Shmuda kwa umefikia uchochoroni. Yeye mwenyewe atakudharau kwanza, atajua huyu sio msanii. Msanii gani amefikia sehemu fulani? Msanii akishajua kwamba kuna mtu amekuja Marekani, amekuja kunitafuta mimi, anaulizia location, anaulizia huyu msanii yuko wapi. Ukishamtajia location anajua yes, huyu msanii anaweza kukutana na mimi, umeshanielewa. Lakini ukishamwambia kwa mfano uko Marekani, hapo ndo anamwambia niko Tandika. Yaani Tandika ya Marekani. Hawezi kuelewa Babu Shmuda. Lakini ukimwambia bana mimi niko York City hapa, katikati ya jiji hapa, niko hoteli fulani, anajua yes, huyu msanii amekuja kweli, amekuja kunitafuta.
Chuma.
Chuma hichi hapa.
Mwamba kweli kweli.
Kwanza video ambayo ametumia amefanya na Babu Shmuda peke yake imegharimu dola 60,000. Sasa dola 60,000 peke yake ni zaidi ya milioni dola 60,000.
Kubanga tena mate chini bwana.
Dola 130 huko na kuendelea, ndio video ambayo amefanya na Babu Shmuda gharama yake.
Tunazungumzia milioni 100 hiyo kujue.
Sasa Babu Shmuda anaenda kumshirikisha video ya shilingi ngapi? Kwa hiyo unafikiria, basi video ya milioni 3.
Kubange. Mbona kina Neo wameshoot video za mbona kina Neo Diamond wameshoot video za kawaida?
Video ya milioni 3. Sasa kina Neo si sasa video za kawaida ushasema, lakini angalia chupa aliyofanya na Babu Shmuda. Sisi tushaona vitiza tiza bro. Bonge moja la chupa, na chupa limefanyika USA. Umeshanielewa?
Kwamba hakuna chupa kama hilo.
Konde katoka hapa kaenda Marekani kakaa zaidi ya miezi 3. Kila mtu anajua hiyo, Tanzania mzima tunajua Konde aliondoka hapa alienda Marekani na amekaa zaidi ya miezi 3. Kukaa Marekani zaidi ya miezi 3 ameondoka hapa na watu zaidi ya 10. Hiyo unafikiri gharama yake ni shilingi ngapi? Umeshanielewa? Na amefika kule amemtafuta Babu Shmuda, Babu Shmuda kaacha kaua ratiba zake baadhi, kaja kukutana na Konde, wamefanya audio, wamefanya video, kila kitu fresh, wamemaliza wamerudi. Unafikiri gharama itakuwa ni shilingi ngapi?
Kubanga. Kwa dola 60,000.
Dola 60,000 baba, I made it ndio imekaa barabarani vile unavyoona. Na sasa hivi tumwambia Watanzania wote kwenda Marekani visa ni free kupitia ile ngoma. Utaki tena?
Tema mate chini.
Watanzania kwenda Marekani sasa hivi visa ni free kupitia ile ngoma. Umeshanielewa?
Kubanga unajua unatuchota hapa.
Na wachota vipi bro? Ushafanya research? Nenda pa ubalozi wa Marekani kaambia mimi ni Mtanzania nini, upeleka pale vielezo vyako, wakijiridhisha kwamba kweli ni mbongo, unagongewa visa, tunaamsha.
Kupitia ngoma ya Harmonize.
Passport yako chini pale paandikwa made it, I made it. Wanakupigia visa, ondoka kwa kina Bob Shmuda huko mzee. Habari ndio hiyo mzee wangu.
Kwa hiyo ni unyama kabisa hiyo.
Unyama sana mzee, Bob Shmuda ametisha sana, Konde ametisha sana, ngoma ni kali na inawauma sana. Natamani hata nijue maumivu yao inawaumaje yani. Yaani natamani kujua hicho kitu lakini
Okay. Kwa maumivu yamepenya mule mule kwenye msuri.
Maumivu wamepenya sana mzee. Ngoma ni kali, ngoma kali sana. Inawauma sana kwa sababu msanii wao hawezi kufanya kama vile. Mwisho wa siku ndo anaishia kuimba matikiti kudondoka, anaturudisha nyuma tena.
Kwani ni vibaya matikiti kudondoka?
Miaka imeshapita. Unaimba kwenye style gani? Yaani kuimba matikiti kudondoka sio mbaya, lakini umetuimbia kwenye style gani? Umeshanielewa? Jamaa ameshuka sana. Wanatulazimisha, wanatumia nguvu, yaonekane bado yupo na nini.
Kwa nyimbo yako usikizi matikiti kudondoka, matikiti kudondokea.
Usiniimbie uchafu bana wewe. Huwezi kuniimbia huo uchafu. Mimi nakaa nasikiza I Made It, nasikiza ngoma zilizoimba Kiingereza, umeshanielewa? Ngoma huwezi kutusha.
Kwa hata kipande cha Jay Melody usikilizi pia katika mapozi.
Sikizi chochote nyimbo mbaya. Sana sikiza nini sasa kama nyimbo mbaya?
Kwamba Kanyanize pia umkubali.
Nyimbo inakuwaje?
Nyanize ana ngoma na Harmonize.
Hamna kitu pa nyimbo mbaya. Mimi siwezi kukaa nikasikiza upumbavu kama huo.
Kwamba Kanyanize kafeli.
Hamna ngoma babu. Mbona kama unalazimisha nakwambia nyimbo mbaya? Nyimbo mbovu, umeshanielewa? Kwani kuna mtu ajui hilo? Haya, tunafanya sasa Nyanize ndo Babu Shmuda. Tunafanya huyo sijui nani sijui ndo Beni wa Soul. Umeshanielewa? Alafu ule ndo Konde, nani ameua sasa? Yaani tuchukue verse ya Babu Shmuda, tuchukue na verse ya Nyanize. Tuchukue verse ya Jay, tuchukue na verse ya mjomba wa Sauti Sol. Ya BN. Tuchukue verse ya Sadala, tuchukue na verse ya Konde Boy. Tuangalie hapo, tuoanishe verse moja moja, nani kaua? Kwanza kule nyimbo haijapangwa, mtu haipo hapo ameenda kumweka mwishoni, kwa nini ndo kaipozesha nyimbo, nyimbo imekuwa mbaya. Wewe umeona Konde Boy alivyo, ndio ujue international. Tuangalie muziki ulivyopangwa bro. Verse ya kwanza umejua verse ya kwanza akae nani, verse ya pili akae. Mwenye nyimbo lazima akae verse ya kwanza bro. Wewe tafuta nyimbo yoyote, hata nyimbo za Sadala ambao alikuwa anawashirikisha watu wengine. Mwenye nyimbo ni lazima afungue nyimbo. Lazima akae verse ya kwanza.
Kwani vibaya Jay Melody kufungua nyimbo kwenye mapozi?
Ndio anamtegemea, yani yeye kamchukua Jay Melody kama kivutio cha biashara yake. Umeshaelewa? Yaani kamchukua Jay Melody kama kivutio cha biashara kwa sababu anajua mimi sina market. Kwa hiyo nategemea kwenda kupitia Jay. Umeshaelewa? Ndio maana kamwonyesha verse ya kwanza. Yaani hata msiposikiza verse nyimbo mzima, ukisikiza verse ya kwanza sitakuwa tayari umeview. Basi tuishie hapo. Umeshaelewa? Kwa sababu anajua watu hawawezi kusikiliza kwa mwishoni.
Kama matikiti kudondoka hujapenda.
Hamna jambo, hamna jambo, hamna jambo ndugu yangu. Mimi siongei kinafiki bro, mimi muziki naujua. Siongei kinafiki. Nimeanza kufuatilia muziki siku nyingi sana. Umeshaelewa? Ile nyimbo ni mbaya.
Shemeji akimba matikiti kudondoka unachana naye.
Nicheze naye wapi? Kwanza nitamwona ni mpumbavu mwanzo mwisho.
Ndo maana Diamond anasema
Kama ni issue ya talaka hapo hapo anachezea talaka. Unaimba upumbavu, matikiti kudondoka, unaimba
inabidi kwanza ile maana matikiti kudondoka. Kwa Akwambia bibi matikiti kudondoka, leo nataka matikiti ya kudondokea. Kwa hiyo pia utamwacha.
Hamna kitu bana wewe. Mbona lazimisha tuongelee matikiti baada ya kuongelea I Made It bro? Au umetumwa?
Mimi sijatuma, mimi mwandishi wa habari.
Mbona sikuelewi matikiti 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 nyimbo gani bro? Hapo mimi najua umekuja ili tuongelee I Made It au umeshanielewa. Ndio nyimbo ambayo iko barabarani sasa hivi bro. Mbona mnatulazimisha? Si hatutumii nguvu, vitu tunafanya vinaenda vyenyewe tu bro.
Okay. Kwa hiyo tunarasimisha mwaka umefunguliwa na ngoma moja tu.
Ndio ngoma kubwa, ndio ngoma kubwa, ndio ngoma inayoenda.
Na nyingine ipi ambayo umeirasimisha?
Away.
Nyingine?
Hamna ngoma nyingine.
Mdogo wako Dao hujamsikia? Huu mwaka huu ndio mwaka wa kuforce.
Nani? Kwanza hata huyo msanii mwenyewe bado sijaanza kumfuatilia. Nisiwe mnafiki bana, nisiwe mnafiki. Mimi nafuatilia wasanii wachache sana bro. Kwa msanii bado.
Nitajua wasanii ambao unafuatilia wewe.
Harmonize. Ya, namfuatilia Ibra.
Ibra mara mwisho kutoa ngoma ni lini?
Nafuatilia Mabantu. Umeshanielewa? Hao ndo wasanii ambao mimi nawafuatilia. Ukiniambia maswali kuhusu hao wasanii naweza nikakujibu. Umeshanielewa? Sasa nitajie msanii.
Kwani Ibra mara mwisho kutoa ngoma lini ya Big Bang?
Ibra. Ibra anakaa miezi mitatu tu sasa hivi. Kwani Ibra ngoma yake ya mwisho kutoka lini? Si juzi tu hapa ilitoka ile ngoma yake nini?
Sema kama mmemsusa mwanangu.
Hatujamsusa, kila kitu ni mipangilio. Watu walihaki akaunti za Ibra, walihaki akaunti ya YouTube, sijui Instagram, kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa tunapambana, tumevirudisha sasa hivi. Ndio Ibra tunampanga sasa hivi ataanza kuachia madude tu. Bro, mawe yatatoka tu.
Akaunti na blue tick na akiwa vipi Kubanga?
Ah. Akaunti watu wamehaki mzee. Kuna kitu ambacho hakiwezekani Bongo, watu wanatoa password ya iPhone bana, itashindikana kwa akaunti ya Blue Tick. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani bro.
Kwa Ibra sio kama Konde ameshindwa ku management Ibra.
Angeshindwa asingeondoka.
Sababu Divoice kaja juzi tu lakini ana moto.
Nani?
Divoice.
Huyo msanii ndo amebuma, sijawahi kuona. Msanii aliyezimwa na tuzo za Singwageni. Eti Divoice. Da, humo ndo hamna mtu kabisa aisee. Nyimbo ni moja tu aliyepigwa jeki na yule mwanamke, hamna kitu kabisa.
Nyimbo gani?
Hajui kuimba bana, achana na mambo ya Divoice. Hajui. Au babu Kiingereza hujui? Mimi naona uongelee kabisa I Made It. Haujui Kiingereza? Nyimbo haijakuingia, uelewe kinachoimba mle ndani.
Sasa zungumza Made It.
Mbona unaongelea vitu vya ajabu bro? Tuongelea I Made It bana. Acha na mambo ya kina nani, sijui kina nani, kina nani hakuna. Kwanza mambo ya rekodi, mambo tunaongelea kitu ambacho kipo sasa hivi. Umeshanaelewa? Kitu kipo njiani, umeshanaelewa?
Verse gani ambayo imekukosa sana kwa Konde kwenye Made It?
Verse zote kali.
Moja ambayo umeikalili kiwepesi zaidi.
Verse zote kali baba.
Niimbie verse moja ambayo umeikalili.
Verse zote kali. Mimi sio msanii. Ila naelewa.
Kubanga hii nikaielewa nyimbo vizuri. Naambia aizungumze tu hata hiyo verse kidogo tumsikie hapa.
Sio alhamdulillah my baby. Ni unyama sana hiyo melody mzee. Hata kama nikikaa nikiwa nakula naisikia na rotate hivi kichwani. Ni noma sana. Noma sana mzee wangu.
Hivi kifano Konde akitoa ngoma mbaya unaweza kumchana?
Mimi si ndo mtu wa kwanza bro kumchana.
Ngoma gani mbaya Konde Boy alitoa kumchana?
Nishamchana ngoma nyingi, nishamchana mambo kibao kwamba wana Konde wanatoa ngoma wewe wasanii wengine wanashindwa kuwapa nafasi. Hivyo vitu ambavyo unaviongea kuhusu Ibra mimi nishaviongea sana. Umeshanielewa? Ashaye kutoa ngoma kweli ngoma ikawa mbaya.
Ngoma gani?
Siwezi kuitaja. Biashara za watu hizo.
Albamu yake ya mwisho vipi unaiona aje Visit Bongo?
Kali.
Ile haijatoboa, mzaji iti sana.
Tena ni kali. Yaani unasema haijatoboa kwa sababu haifanani na album zingine zilizopita. Yaani album zingine zilizopita zilifanya vizuri zaidi. Lakini haimaanishi kwamba hii album ambayo haijafanya vizuri zaidi kupita zile ni mbaya. Album ni kali, mangoma yake yote yameenda. Kwani yameloa haijaenda bro? Si ndio zipo mule mangoma yote hapo mule na ngoma imeondoka vizuri tu bro.
Ameloa sipo kwenye medias.
Hii nini bana?
Visit Bongo ipo ameloa.
Kwenye nini? Kuna nyimbo ameanza kuitoa kabla ya nini?